Kwa timu yenye long term plan sitegemei kuona kocha anapewa contract ya mwaka mmoja.
Long term plan.
Mimi naitwa Mr. Vebs Watemeke kwa Aziz Ali, lakini vile vile ukiangalia alipopita, mbona CV yake inaonyesha ni kocha anayekaa miezi 6 au miezi 4.
Jemedari.
Ya, inaweza ikawa muda mfupi kwa sababu mkataba unavyoonekana, lakini pia tusiache kuamini pia kwamba inaweza ikawa na muda mrefu kwa sababu tu baadhi ya vitu havijafikiwa sawa sawa. Taarifa mimi niliyopata au niliyokuwa nayo baada ya mazungumzo ya hapa ya awali yale niliyotoa ni kwamba huyu ni mwalimu ambaye kwanza ana mpango wa kustaafu. Yes, ana mpango wa kustaafu, lakini pia ana mpango wa kukaa Simba kwa muda mrefu. Aliwaambia mimi na
Yaani ana mpango wa kustaafia Simba.
No, sijasema anastaafia Simba.
Wewe umesema ana mpango wa kustaafu bwana Jemedari.
Ana mpango wa kustaafu. Yes. It should not be necessary Simba. Anaweza kata akastaafia Yanga. Hakuna anayejua.
Maana sijaelewa huo mpango wa kustaafu ndio maana amepewa mkataba mfupi, kwa sababu mkataba wake aliopewa ni mwaka
Nisikilize.
Ngoja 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 amalize.
mmoja.
Nisikilize.
Ehe.
Ukinisikiliza utanielewa.
Ehe.
Twende kazi.
Usinidandie kwa mbele. Sasa ana muda, ana mpango wa kukaa Simba kwa muda mrefu.
Maana tuende kwa hatua. Ehe. Ehe.
Ila inavyoonekana ni mwalimu mmoja kati ya walimu ambao wanapaswa kulipwa pesa nzuri.
Ndio.
Na kwa sasa budget ya klabu ilishatengenezwa ikiaccommodate wachezaji wa aina hii, mishahara itakuwa hivi, au makocha atakuwa hivi.
Mhm.
Inapokuja increment yoyote ili muikave, lazima kuna vitu vinapaswa kupungua.
Mm. Mm. Ndio.
Sawa, ukisema utampa mwalimu mkataba wa muda mrefu na mshahara utakuwa mkubwa, utakapoanza siku yoyote atakapotaka kutoka, hata kama mkiset standard, unapaswa kumlipa mwalimu huyo not less than 30% ya kile anacholipwa.
Mm. Lipo.
Lakini huyo mwalimu ana marupurupu, ana mpango wa kuset long term plan ya timu ya vijana, sawa. Lakini mwisho wake kama hamtompa, mkimpa mkataba mrefu, mkishindwana katika njia nyingine yoyote, unajua makocha kama wachezaji binadamu, mnaweza mkashindwana naye nje ya kiwanja. Kwani Sven walishindana naye kwenye kiwanjani?
Mm.
Walishindana naye nje ya kiwanja kwenye tabia tu, sio?
Mhm. Mm.
Sven akaamini kwamba anaishi na watu ambao sio sawa sawa, akaondoka.
Mm.
Akitaka kuondoka huyu, maana yake mkishindana naye mnapaswa kumlipa sana. Sasa basi, budget next time ukimpa mkataba leo wa mwaka mmoja haimaanishi hamwezi kuextend contract. Mnaweza, kwa mfano nilikupe mfano, nilikuwa Azam wakati anasajiliwa Michael Balu. Alipewa miezi 6 tu. Baada ya hapo watu wakaona hata miezi 6 isiishe, akaongezewa.
Mm.
Bernard Morrison Young Africa wakati anakuja alipewa miezi 6 tu. Baadaye wakataka kumpa contract ya miaka 2, ndio ambayo ikaleta mgogoro.
Yakaleta shida. Kwa hiyo inategemea.
Cause it's not news mwalimu kupewa mkataba mwaka mmoja, baadaye akakupa miaka 3.
Wa mwaka mmoja wa.
Ila ni mwalimu ambaye kimtazamo wake yeye anadhani muda wake wa kukaa kwenye ground unakwisha.
Kuna swali nilimuuliza kiungo mkongwe kwa ufupi tu kwamba anadhani kwamba Simba wamefanya sawasawa kumchukua kocha Maki. Vipi kwa upande wako Jemedari? Unahisi ni kocha ambaye ni sahihi kwa klabu ya Simba na ni kwa wakati sahihi na anaweza akaleta mafanikio ndani ya klabu ya Simba?
Kwa aina ya kocha ni kocha sawa sawa. Kocha ambaye anaipeleka Primeiro de Agosto kwenye nusu finali hawezi kuwa kocha mdogo. Kocha ambaye anafundisha Belouizdad ambao sasa hivi ndio mabingwa wa Algeria, kocha alikwenda El Hilal, ni kocha mkubwa. Shida yangu mimi ni moja tu, yeye ni sehemu ya usajili unaoendelea sasa hivi kwamba huyu namtaka, huyu simtaki, huyu aondoke. Maana yake ili tufike huko tunakotaka kufika, kunapaswa kuwa na vitu viwili vinavyoendana.
Huyo baba.
Kama Simba wanafanya usajili bila ya maelekezo ya huyu mwalimu,
Mbele watakwama eh?
Wasije wakamlaumu.
wasije wakamlaumu.
Wasije wakamlaumu mbele.
Wasije wakamlaumu. Na kitu kingine wanaweza wakafanya bila maelekezo ya mwalimu kwa kutumia wataalamu wao wa ndani.
Ehe. Mhm.
Wanaleta wachezaji ambao watamachi na uwezo wa mwalimu ili kuifikisha timu huko wanakotaka ifike, kwa sababu Simba wao wanatamani kufika nusu finali na finali ya CAF Champions League na au Confederations Cup ambazo wamefika ndani ya misimu mitano mara tatu.
Ndio. Ndio.
Mwalimu ana uzoefu wa kufika na Primeiro de Agosto nusu finali 2018 akiitoa Mazembe, wakaenda kutolewa na wao kwa mizengo mizengo hivi. Kwa mwalimu hiyo experience anayo na ameonyesha kwa vitendo kwamba anafaa. Je, atakwenda kukuta wachezaji ambao wakimachi Watakwenda kufika nusu fainali? Hiyo ni kazi ya Mangungu, Try Again,
Hilo ni swali
Haya.
Barbara and the company kujibu hayo maswali.
kujibu.